Hapo ndipo ufunuo ulimjia, kaonyeshwa dalili za siku za mwisho, kaonyeshwa dalili za kuja kwake, kaonyeshwa dalili za kuja kwake. Kaonyeshwa hukumu imekaribia, kaonyeshwa dalili za mwana wa Mungu, kaonyeshwa dalili za kurudi kwake, kaonyeshwa dalili za mwana wa Mungu. Ufunuo wa Yohana kisiwani, Ufunuo wa Yohana Patimo, Ufunuo dalili zaonekana, Ufunuo dalili zaonekana. Yohana akiwa katika hali ya kiroho alisikia sauti kama ngurumo ikimweleza, andika chini utakayoona, ikimweleza, andika chini ufunuo huu, ikimweleza, andika chini utakayoona. Ufunuo wa Yohana kisimani, Ufunuo wa Yohana Patimo. Ufunuo mulango wa 6 mstari wa kwanza. Ufunuo dalili zinaonekana. Maandiko yameongelea hizi dalili. Dalili ni wazi tena zaonekana. Ufunuo dalili zimeonekana. Ufunuo dalili zadhibitika. Tashuhudia hali ngumu ya maisha, tashuhudia magonjwa yasiyo na tiba, vifo mingi zimetokea ya ajali, mauano ya jamii kwa jamii. Taona baba akigeuka mwanawe, taona wana wakigeuka wazazi. Ufunuo mulango wa 6 Lakini Baba atakuambia sikujui. Lakini Baba atakuambia ole wako. Jiandae, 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 usije ukajuta. Ufunuo, dalili zinaonekana. Wenye dini wamejikaza kulipinga neno. Ukichunguza mahubiri ni panda mbegu. Hawawezi kuhubiri kuhusu toba. Ni panda mbegu ili ukabarikiwe. Wamesahau injili ile ya toba. Ufunuo, dalili zinaonekana. Panda mbegu, mwishowe ukaangamie. Tubu dhambi, mwishowe ukaokolewe. Ufunuo, dalili zinaonekana. Ufunuo wa Yohana kisiwani. Ufunuo wa Yohana unadhibitika. Wengi wao watalia na kuomboleza. Baba, mimi nilihubiri neno lako, hata mapepo nilitoa kwa jina lako, hata kanisa nilienda pasipo kukosa. Lakini Baba atawaambia mimi siwajui. Wahubiri wa neno la Mungu mjioji leo, wachungaji wa kondoo wa Mungu mjioji leo, wainjilisti na wajumbe mjioji leo, makuhani na makasisi mjioji leo. Hiyo injili mnahubiri yatupeleka wapi? Ujumbe huo wa neno la Mungu watupeleka wapi? Toba hiyo mnayotupa yatupeleka wapi? Ufunuo wa Yohana unaonekana. Ufunuo, dalili zaonekana. Ee Bwana, nisaidie ili siku yako itakapofika, utakaporudi Bwana, unikute nikiwa tayari kati ya wale watakaochaguliwa, nami niwe miongoni mwao. Ninajua kwa akili zangu siwezi, kwa mawazo yangu siwezi. Ninahitaji unishike mkono Yesu, ili nami nikaweze kushinda ya dunia, ili nikaweze kukuona siku ya mwisho.